Tusaidie katika kuomba, ukatuongoze katika kutafakari, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Somo letu jioni leo linaitwa neema ya kuona yasiyoonekana. Neema ya kuona yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia tunapotembea kuna vitu vinaonekana, vingine havionekani. Lakini vitu vingi vilivyoumbwa duniani, vile ambavyo havionekani ndio vina nguvu zaidi kuliko vinavyoonekana. Ndio maana kwa macho ya kawaida hakuna aliyemuona Mungu, lakini hakuna mtu anaweza kuuliza swali juu ya nguvu ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Pamoja na kwamba havionekani, lakini bado vimejificha sana, lakini bado vimejificha mno. Sasa jambo la pili ambalo kuona kusikoonekana ni ndoto. Watu wengi wanaota ndoto lakini wanasahau. Wanaona ambayo hayaonekani, lakini wakifika asubuhi hakumbuki. Kwa lazima upate neema ya kuona visivyoonekana, kwa sababu kwa kutokuona visivyoonekana unakosa mambo mengi sana. Mwaka mmoja tulikuwa tunakaa Sinza na mke wangu, na mtu mmoja jirani yetu akapika maharage nje pale, tunapika na jiko la mkaa. Wakati jiko la mkaa tunatumia, wakati mke wangu yupo ndani akiwa dirishani akaona asionekana. Yule mama akatoka chumbani kwake akaangalia kushoto kulia, hamuoni. Akaenda kwenye maharage akafungua mfuniko, akachukua kitu kwenye kanga akatia. Sasa baada ya pale mke wangu alianza kupata bleeding kwa miezi mitatu mfululizo. Haisimami. Watu walifanya mambo yasiyoonekana. Alifanya makosa naye, badala ya kuchukua hatua, sio alikuwa amezubaa mfungwa na akili, akalala maharage tena. Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba Mungu amempa neema ya kuona sio, usimshangae kwa sababu kuna watu wengi wanaota ndoto ya mtu amekufa ndugu yake, na kweli baada ya asubuhi anakufa. Alafu anasema niliota ndoto, mimi nampiga vibao mtu kama huyo. Mungu alishakuonyesha, ulitakiwa ukae chini uombe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunge na kuomba, kwa sababu ina maana kitu kinakuja hicho. Kwa sababu ya maombi yako ile mtu angepona. Kwa kuna watu wengi wanaona visivyoonekana lakini hawachukui hatua. Kwa maana ina maana kwamba vinapotea, vinakuwa havina maana. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 3, maandiko yanasema wazi kwamba Waebrania 11 mstari wa 3 anasema kwa imani, kwa imani, nisikize kwa makini, kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hichi unachokiona meza hii, kuna ulimwengu wa roho tayari ulishatengeneza meza. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunaomba meza ya kioo. Wale wanaokufa tulianza na meza yetu pale. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na vispika vyetu viwili pale tunaviweka kanisani, tuko vizuri, haleluya. Lakini tulianza kuona spika nzuri mpya kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa hata keyboard tuna hata mixer. Amekuja Alpha akasema jamani, hapa lazima kuwe na mixer. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kuweka ndoto, hatuna hela. Lakini tukawa tumeviona tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kabla ya kuoa mke au kuolewa lazima ujue unataka mke wa aina gani. Nataka mume wa aina gani? Unamuumba kwa kutoonekana kuwa kinachoonekana. Kama ni mwanafunzi anasoma, lazima utengeneze division 1 ukiwa katika kutokuonekana ili ije kufanya nini? Kuonekana. Kwa sababu hapo mwanzo kulikuwa na mwanzo wetu ulikuwa nini? Neno. Neno maana yake ni maombi. Neno ni Yesu. Neno ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa, hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Kwa kinachofanya mambo, Mungu akasema na iwe, Mungu akasema na iwe, Mungu akasema na iwe. Kwa neno ndio linaumba. Hauwezekani ukawa mzima wakati unajiona wewe ni mgonjwa. Forget about it. Haiwezekani ukawa tajiri wakati unajiona wewe ni maskini. Yaani sahau hiyo. Haiwezekani ukanunua gari wakati hata kununua basikeli unaona kwamba huwezi. Sahau. Nakumbuka tunaanza Kujenga nyumba, nikasema nikipata nyumba ya chumba kimoja na sebule inatosha, kwa sababu watu nilikuwa nakaa nao wakati na marafiki zangu na chumba kimoja na sebule. Lakini mdogo wangu anaanza kujenga, nilipata kiwanja, nikamwambia brother, nitumie. Una shilingi ngapi? Tunaanza. Akajenga nyumba ya vyumba zaidi ya kulala vinne, sebule na nini. Nikamwambia brother, tunakwenda, mbona hiyo hela sina? Akanitia moyo. Ile hela ikamaliza hata msingi kufika nusu. Ikazama. Lakini kwa sababu tulikuwa tunaona sasa mali imeniletea, moyo ukaanza kupush, muujiza akaanza kuleta Mungu, mlango unafunguka huku, mlango unafunguka huku, baraka zinafunguka huku, baadaye nikajenga nyumba. Nitakwambia tu mambo mengi yasiyoonekana yanaumba kinachoonekana. Haiwezekani ukapata jambo ambalo hujaliona katika ulimwengu wa roho. Hiyo lazima ulijue. Ni lazima uanze kulifinyanga kwenye ulimwengu wa roho. Alafu ndipo anasema yale yasiyoonekana yaliumbwa na yasiyoonekana. Kwa sababu Mungu alipokuwa anatamka hakukuwa na udongo wa kusema anafinyaga kitu. Sijui kama unanielewa. Iwe nuru, alitoa wapi umeme? Kulikuwa na gridi ya taifa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kusikoonekana. Kwa hiyo unatamka jambo afu linafanyika kutokea kwa sababu ya neema ya Mungu. Lakini pia kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 17 anatuambia kitu ambacho ndio sifa kubwa ya Mungu. Yeremia 32 mstari wa 17 ambao mnaujua wote lakini mnausahau kila siku. Naomba leo usiusahau katika jina la Yesu. Haleluya. Yeremia 32 mstari wa 17. Sikiza kwa makini. Anasema anaanza na, yaani kwa mara ya kwanza naona Biblia inaanza na ah. Soma kama una Biblia utaiona. Imeanza na ah. Yaani wewe acha tu. Ah! Ndio imeanza hivyo hivyo. Wangapi wameona? Wangapi wameona? Yeremia 32:17. Inaanza na ah. Yaani hii ni kiboko. Sikiza kwa makini. Anasema Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, neno gumu lolote usilo
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
tazama, tazama,
Tazama, wewe
wewe ni Bwana Mungu wa
Mungu wa wote wenye mwili.
Je,
Je, kuna neno gumu lolote
gumu lolote usilo.
usiloliweza?
Kwa tuna Mungu wa mambo yasiyoonekana. Yasiyoonekana huwezi kulishuhudia. Kwamba unakaa unawaza eti kujenga nyumba, wewe ukiangalia pesa ulionayo unatoa wapi? Kodi tu ya kulipa unasumbuka. Unatoa pia. Hayaonekani. Nilipokuwa nimeenda Nigeria kipindi fulani, nikakutana na kitu cha ajabu sana kwa yule mtumishi ambaye nilikuwa nimeenda kwake. Alikuja kijana, maana nilikuwa najifunza huduma. Kwa hiyo alikuja kijana na baba yake. Kijana mdogo, miaka kama 12, 13, na baba yake. Walipokuwa wamekuja kwa yule mtumishi, alikuwa amemaliza mkutano nje. Kijana akamwambia, nimekuja kutubu. Nimekuja kutubu kwa nini? Akamwambia, nilikuwa natumia mkono wa baba kukatia mahindi shambani, kukatia nani mbao, kuni porini. Mkono wa nani? Babake anamwangalia sana, yeye haelewi, kwa sababu alisema anataka kuona mchungaji amsindikize. Mkono wa baba kukatia. Sasa yule pastor akamwambia babake, nyosha mkono wake. Hawezi kunyosha mkono wake uko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawezi kufanya chochote. Kumbe jamaa usiku anatumia kukatia mbao kuni. Sijui kama unaelewa. Baba yake akamwambia, nitakuwa mjinga, akapandisha hasira, akataka kumnyonga. Akasema ukimnyonga ndio utakumaliza kabisa. Bora tuongelee vizuri tuelewane. Kwa hiyo yule mtoto kwa sababu alikuwa anakaa na baba nyumba moja, lakini kumbe usiku anafanya mambo. Unaweza kuwa na rafiki yako kabisa, mnatembea, mnaenda wote kazini, mnaenda kwenye shughuli, kumbe usiku mwenzako anafanya vitu vyake. Unashangaa unaamka tu mgongo unauma, Mara miguu haitembei. Tena nakupa pole na kuletea dawa. Lakini nyuma ya pazia ndio usiku anakushughulikia. Unaambia jamani, usiku nimekuja na jinamizi la ajabu. Nimeshindwa kuamka leo mpaka nilikuwa napata shida nikakemea ndio nikakimbia. Jamani tuombe, basi tuombe. Na anaongea kwa lugha. Sio makini sana watu wanaongea kwa lugha. Sio kama ni dhambi. Lakini kuna watu wanaongea lugha za mashetani. Sio kila lugha unatakiwa, lazima una uwezo wa kutambua lugha. Kwa unadanganywa, kumbe anayekushughulikia ni kwani wangapi hawajui kwamba marafiki wanakuta mtu ni rafiki wa mume wako, kumbe ndio anatembea naye mpaka mtoto anatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ana siri nyingi. Sasa unatakiwa upate neema ya kuona yasiyo, kwa sababu dunia imefichwa na mambo yasiyo. Kijana mmoja akaja mwingine Jumapili moja kule na Chele, mchungaji, nimepata mchumba, binti mzuri mrembo. Akamwambia okay, ikawaje? Huyu mchumba hanitaki. Tumekaa naye miezi 6, ananiambia atanijibu. Akati Bwana kabisa ameongea na mimi kwa ndoto na maono na mafunuo na kuthibitishwa kinabii kwamba ndio mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Akamwambia kile amenikataa. Kwa mchungaji akawaita yule mwanamke na yule kijana waje ili aweze kuona kama anaweza kumsaidia kijana. Maana anaogopa kijana amechanganyikiwa sasa hata huduma yetu. Yesu asifiwe. Alipokuja kuwaita, binti akamwambia, Pastor, sikufichi. Mimi nilikuwa na mume wangu, niliolewa. Lakini mume wangu alikufa kwa ajali. Lakini wakati tunakaa na mume wangu tulipata mtoto. Bahati mbaya alifia tumboni. Tulikwenda hospitali wakatoa kizazi chote. Kwa huyu jamaa anajua kabisa hata kama ikiniua siwezi kufanya nini? Siwezi kuvaa. Kwa hiyo nikataka nisimkalishie tamaa na asijue kuhusu maisha. Huo ndio ukweli. Jamaa akasema mimi Bwana amenionyesha ndio mke wangu wewe, nakubali nakuoa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana imani kubwa. Kwa hiyo mchungaji akasema sawa, umekubali ndio. Baada ya muda ndoa ikafungwa. Cha ajabu yule mwanamke akapata mimba. Mambo yasiyo kwa lazima uwe na imani kubwa sana ya mambo yasiyo. Yaani usiweze kama unasema siku na tumbo la uzazi. Walikwenda kujifungua, daktari ambaye alimtoa uzazi yule mwanamke ndio alikuwa daktari ambaye alifanya kujifungua. Daktari alichanganyikiwa. Akasema haiwezekani. Haitokea kama kitu kama hicho. Kisayansi hai. Yaani wewe umezaliwa Dodoma, Zuzu, baba yako mkulima, ana nyumba manyasi, eti ukaweza kujenga gorofa. Wewe umesikia wapi? Unaanzia wapi? Haiwezekani. Kwa namna ya akili ya kawaida haita. Niko na mama mmoja alipo ushuhuda leo. Siwezi kumtaja jina. Ameanza maisha, amefukuzwa na kaka zake, amefukuzwa na baba yake. Mama mmoja wa kichapo. Akaenda kulala chooni, yaani choo cha kanisa ndio kama analala. Nikisema choo cha kanisa mnakijua, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu watu hawasafishi leo. Usiku ikifika ndio kwa analala kwa kake, asubuhi ameamka. Leo ana nyumba 13 hapa Dodoma. Ninaongea Mungu wa mambo yasiyowezekana. Usije ukajidogosha, huyu Mungu ni mkubwa. Usije ukadhani kwamba kile ulichonacho ndio hicho hicho basi wewe ndio mwisho. No, uwezo wako umefika pale, lakini Mungu ana uwezo mkubwa kuliko kile ulichonacho wewe. Kwa tunaongea kuhusu kuona vitu ambavyo havionekani. Yuko Mungu wa mambo yasiyoonekana. Kwa muujiza unatokea kwa namna, kwa sababu unaweza kuona vitu vichache. Mungu akupe neema ya kuona, yaani uione future yako kule ikusaidie kuweza kwenda mbele. Mchungaji alikuwa ananisimulia mchungaji mmoja ambaye akasema rafiki yake alikuwa ameanzisha kanisa huko Same, si ndio bwana? Kwa hiyo ameanzisha kanisa kubwa tu, lakini sasa kanisa lilikuwa lina watu, yaani kama hapa kanisani mnakumbuka kuna watu wamekuja tumewawezesha hapa, lakini baadaye wakaingia mtini. Lakini sio kama ni kwa nini, ndio wanadamu walivyo, sio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu walikuwa wanakuja wanaondoka. Wanakaa, sio mtu Mungu anaangalia jinsi alipata neema yake. Mtu anakuja nadhani kama anataka kuwa mshirika, anataka apone tu ugonjwa, akipona aendelea mambo yake. Kwa watu wakawa wanakuja, anamwachia shilingi 10, yeye alikuwa anapiga kitu hiki siku hizi. Unajua siku hizi wakuombea mpaka umetoa milioni 5. Ndio ndio sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo yeye alikuwa mchungaji mzuri. Kwa hiyo baadaye njaa ikawa kubwa. Mke kamkimbia. Sasa baada ya miaka 3 akaamua kuacha huduma. Naye akatafuta nini? Pesa. Kumbe mmoja kati ya watu waliombea Mungu alimpa neema kupata madini ya dhahabu. Akaamua akatoe sadaka mzigo mkubwa kule alikopata bahati. Kwenda kule jamaa shaondoka. Lakini Mungu akimpa neema kuona yasiyoonekana, kumbe Mungu anataka kumpa mshahara wa miaka yake yote ya shida. Hayupo. Kwa watu wengi wameshaondoka kanisani, hawapo. Mungu anakuja kuwatembelea. Hakuna namna. Ninaongea neema ya kuona yasiyoonekana. Ni muhimu sana uweze kujua, kwa sababu usipojua neema hiyo utapata shida. Katika maandiko haya, mfalme Nabii Elia, moja ya kitu ambacho alikifanya kikubwa sana, kulikuwa na mjane mmoja Sarepta, mjane wa Sarepta alikuwa ameishiwa kila kitu, na alikuwa anakula chakula cha mwisho ili afanye nini? Afe. Elia akamwambia, nipikie chakula. Mjane kwa sababu alikuwa anaviona ambavyo havionekani. Unajua, ngoja nikwambie, mtu ambaye anaona ambavyo havionekani anakuwa na imani. Unamuomba hata shilingi 100, anakuambia hii ilikuwa na shilingi 100, shilingi 500 tu, lakini kwa sababu una shida zaidi chukua. Huyu mtu anaona vitu visivyoonekana. Lakini mtu anaona vitu, hii 500, ajui kwamba hata 500 ukibaki nayo kama njaa ipo, itaisha na bado utakufa. Bora hata ukaipanda kama mbegu, kwa kapanda kwa Elia. Kwa alipopanda mbegu, Mungu akasababisha kikapu cha unga alipomaliza kukanda kikuisha, wala mafuta hayakufanya. Mungu anaweza kufanya jambo lisilowezekana. Ndio sifa kubwa ya Mungu. Hatuji na Mungu kwa sababu una shilingi 500 ndio utakula leo. Unakuja na kwa Mungu wakati una shilingi 500 haitoshi chakula leo, wala kesho hujui utakula nini. Mungu wa mambo yasiyowezekana. Mungu kwake yote yanawezekana. Unajua kuna tofauti kati ya kusema Mungu wa mambo yasiyowezekana, huyo ni Mungu mwingine, huyo ni shetani. Au hujui? Kiswahili hicho hicho. Ukisema Mungu wa mambo yasiyowezekana, huyo ni Mungu mwingine, sio Mungu tunayemwamini. Ila ni Mungu wa kwake yote yana. Kwa lazima una lugha nzuri. Mungu yasiyowezekana. Manake ni Mungu kwa ajili ya mambo yasiyowezekana. Yaani yeye ndio mkuu wa mambo yasiyowezekana. Lakini nasema Mungu ambaye kwake yote yanawezekana. Kwa ni muhimu sana tukajua. Kwa sifa kubwa ambazo unazipata kwa kusoma vitabu hivyo vichache ambazo ni za msingi sana ni kwamba Mungu anaweza kuumba kisichokuwapo kikawepo. Sifa ya pili ni kwamba Mungu anaweza kukuonyesha maadui wasioonekana. Kwa hiyo kufanya kitu chini kwa jina la Yesu kichwa cha nini? Unaona. Jambo kubwa la tatu, Mungu ana siri nyingi. Ndio maana kitabu cha Isaya 43 mstari 45 mstari wa 3 anasema Mungu ameweka hazina za sirini, siri zilizofichwa, hazina zilizofichwa gizani. Kuna hazina zimefichwa gizani ambazo ukiwa mtumishi wa Mungu unaweza kuzipata. Leo ni mpango wa Mungu akufunulie mambo yasiyoonekana ili ukaweze kuwa na sababu ya kwenda mbele. Kwa sababu mambo matano ambayo msingi sana, ninatamani ujielewe. Inawezekana biashara yako haiwezekani kwa sababu ya jambo limejificha, hujui. Inawezekana ndoa yako inayumba, huna hata raha ya ndoa kwa sababu tu kwamba kuna jambo ambalo halionekani kwa macho limejificha, Mungu anatakiwa alivue. Inawezekana kazi unayofanya umekosa hata mwelekeo kwa sababu kuna jambo lisilowezekana, Mungu anatakiwa aliondoe. Kuna mambo mengi yamejificha. Tusimame. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote usilo Kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Nakushukuru kwa neno lako jioni leo. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba madhabahu yoyote inayofanya kazi kwa siri kinyume cha ndoa yangu, kinyume cha biashara yangu, kinyume cha kazi yangu, ninaomba leo Bwana, hiyo madhabahu katika jina la Yesu ipate kuachia ndoa yangu, ipate kuachia baraka zangu, ipate kuachia kazi yangu. Ongea na Bwana kwa ajili ya madhabahu, kemea madhabahu, vunja madhabahu, inua sauti yako. Wewe unajua nini unapitia. Madhabahu za magonjwa, madhabahu za mateso, madhabahu za shida, vunja katika jina la Yesu. Iamuru madhabahu iachie baraka zako, madhabahu imevunjika. Rabo zakarianda rabo shebeka rebo sama karianda rabo shebeka rianda robo rako bakarianda rabo sama karianda rebo ramo zakarianda rabo shakarianda robo rako marianda robo tekereba reko bakarianda rabo shebeka rianda robo ramo zakarianda rabo shebeka roka bakarianda rabo sema. Madhabahu yoyote ambayo imekamata huduma hii, achia, achia, achia baraka zangu, achia ndoa yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia kwa jina la Yesu. Angamia mwenyewe, achia kazi yangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Madhabahu yoyote ambayo imeshikilia afya yangu leo, katika jina la Yesu, ewe madhabahu, sikia sauti ya Bwana, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia cheo changu, achia fedha zangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, jioni ya leo, madhabahu yoyote ambayo imeshikilia kiungo changu chochote, ninakuamuru madhabahu, achia kiungo changu katika jina la Yesu. Achia kiungo changu katika jina la Yesu. Achia kiungo changu katika jina la Yesu. Omba Mungu achie viungo vyako, tamka viungo, tamka viungo, kamata, kamata kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote ambayo imeshikilia tumbo langu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rekabakarianda rebosaka, rekabakarianda raboshebeka, rekorianda rabosakarianda rabo, rakobakarianda raboshebeka, rekobakarianda rabosako, ramosakarianda rabosha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Madhabahu yoyote ambayo imeshikilia baraka zangu, achilia leo, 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 achilia leo katika jina la Yesu. Ikorobo shema karianda rabo rako marianda rabo sekereba rekaba karianda rabo sakarianda rabo ramo sekereba jiondo robosa rako bakarianda rabo seba rekaba karianda rabo ramo zakarianda rabo. Nyosha mikono yako miwili juu, mwambie Baba, naomba neema ya uzima katika kila kiungo cha mwili wangu. Sema Baba, naomba neema ya uzima katika kila kiungo changu. Naomba neema ya uzima Bwana, peke yangu siwezi. Naomba neema ya uzima. Kama kuna jambo limejificha katika eneo lolote la kiungo cha mwili wangu ambapo kuna vita, ee Bwana, naomba uyafunue. Pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami, katika jina la Yesu. Baba, naomba neema mwili huu ambao Nimenyosha mikono yangu. Ee Bwana, utembelee jioni leo. Nipe uzima katika jina la Yesu. Niondolee magonjwa, niondolee mateso, niondolee maradhi, niondolee maumivu katika jina la Yesu. Sema, Baba yangu, jioni leo ninaomba Bwana, madhabahu yoyote, ee Mungu wangu, we Mungu wa mambo yote yanawezekana, hakuna jambo linaloshindikana kwako. Baba, ninaomba yale yote yaliyoshindikana, ikiwemo umaskini, ikiwemo mateso, ikiwemo kuchanganyikiwa, leo naomba viwezekane katika jina la Yesu. Kila vita ambayo sijui, ee Mungu wangu, shika kichwa chako, naomba jioni leo, naomba kuanzia sasa Bwana, ongea nami kupitia ndoto, funua akili yangu, ongea nami Bwana, nionyeshe kwa nguvu ya maono, nionyeshe kwa ndoto, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Nisikilize kwa makini. Nilipokuwa naongea hapa, Mungu akaniambia nikukumbushe. Anasema naongea na wewe kila siku, lakini unasahau. Ukiota ndoto usiku wa manane, iandike kama unaweza kuandika. Kama huwezi kuandika, amka uombe. Ukiota ndoto, ukiamka asubuhi usikurupuke, sijui nimechelewa wapi. Pata muda kidogo kukaa kitandani kwako kukumbuka ndoto uliyoota. Hiyo ndio njia pekee. Lakini ukiwa unaamka asubuhi na unakurupuka, sijui maji, sijui sabuni, sijui iko wapi, naomba nikwambie hutakuja kukumbuka ndoto. Zitakupita. Kwa tengeneza discipline, unapokuwa umeota ndoto tu pale pale iandike. Usiruhusu ikatoweka. Lazima ulale na kakitabu pembeni kama unaweza kuandika. Hata kama huwezi kuandika, chora basi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya pale tuanze kuomba. Lakini vinginevyo kama Mungu anakupa neema, basi omba usiku huo. Lakini kama unaona kuna ugumu, basi hebu iandike. Lakini kama umeshindwa kabisa, umeamka mpaka asubuhi, mwanadamu yeyote ataota ndoto. Na Mungu anatamani kuongea nawe kupitia ndoto. Lakini kuna namna ya kupokea ndoto. Mungu akiongea nawe asubuhi ukiamka, usifanye chochote kumuita nani wala jibishie, hivi nimeota ndoto gani leo? Ee Roho Mtakatifu nikumbushe. Siku ya kwanza utakumbuka. Siku ya pili utakumbuka. Siku ya tatu utaanza kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumuita Mungu. Ndoto ni mlango wa kuona visivyoonekana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo jitahidi sana ili uweze kupona. Haleluya. Tuseme pamoja sala Baba yetu ya mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni apate kukubariki, akakumbuke dua zako na maombi yako yote. Nikutakie jioni njema katika jina la Yesu. Amen.